Unaweza pia kupata taarifa za habari, vipindi vyetu Dhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Lakini usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tunaanza na taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambalo limethibitisha kuwashikilia baadhi ya watu wanaoratibu utapeli unaofanywa kupitia kampuni ya QNet kwa vijana wanaotoka maeneo mbalimbali hapa nchini wakitozwa fedha na kuahidiwa utajiri kupitia biashara hiyo ya mtandaoni na uuzaji wa bidhaa mbalimbali, huku akithibitisha baadhi ya wahusika kuanza kufikishwa mahakamani na waathirika wa utapeli huo kurejeshwa makwao. Kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam kanda maalum amesema watu wote wanaojihusisha na biashara hiyo waache mara moja, kwani inaendeshwa kinyume na sheria za nchi. Ahimidi Olotu amefuatilia sakata hilo.
Hii ndiyo hali halisi ya maisha ya vijana zaidi ya 450 walio katika maeneo mbalimbali ya Mbezi Makabe, Dar es Salaam, huku chumba kimoja kikitumika kwa malazi ya vijana kati ya 7 hadi 10 wa kike kwa wa kiume. Mfano ni nyumba hii ambapo wapo takriban vijana 50.
Kuhusiana na business katika plani ambayo tumeweza kuandaa siku ya leo. Sure. Kwa hiyo tutaweza kuanza plani yetu na tunaweza kujifunza.
Hayo ni mafunzo yanayoratibiwa katika moja ya nyumba hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na moja ya vijana ambayo wanafanya kazi chini ya kampuni ya QNet ambayo inadaiwa kutoka nchini Malaysia na kwa kukusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, wengi wao wakitoka katika mikoa ya kaskazini kati ya Manyara na Arusha, ambapo vijana hawa wametakiwa kulipa na baadhi yao tayari wamekwisha lipa takriban shilingi milioni 4 hadi milioni 5, huku wakinunua bidhaa mbalimbali ambazo wanadaiwa kuziuza kwa njia ya mtandao ili kuendelea kupata faida. Ila unapaswa kulipa shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Milioni 1. Na ambayo ulikuwa unatarajia kuilipa lini?
Bado sijajua siku ya kulipa. Ndio.
Mmekaa hapa kwa siku ngapi?
Mimi na siku 2 tu hapa.
Nimekuja kwa sababu nimeambiwa na ndugu yangu kwamba hapa kuna biashara, kuna kazi ya kufanya, ndio maana nimekuja.
Ni kazi gani amekwambia?
Biashara ya kimtandao. Kiingilio nimelipa milioni 4.
Ya sasa hivi na kama takriban mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ndio ulikuja na unakaa hapa hapa.
Ndio.
Na ulitakiwa kulipa shilingi ngapi na hadi sasa hivi umeshalipa na pengine bidhaa hizo umeshaanza kuziuza? Karibu.
Bado sijaanza kuuza.
Umelipa shilingi ngapi?
Sasa hivi ndio natakiwa nimalizie.
Ulishalipa shilingi ngapi hadi sasa hivi?
Milioni 3.
Vijana hao wamenasa kwenye mtego huo baada ya kushawishika na picha zenye mvuto wa mafanikio, mfano magari na mavazi nadhifu ambazo hutumwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na wengine kushawishiwa na vijana wenzao.
Ili mtu aweze kujiunga na sisi anatakiwa anunue bidhaa mojawapo ya kampuni ambayo bidhaa inaanzia kuanzia milioni 5, lakini pia au utaweza kuchagua huduma utakayoipenda wewe mwenyewe.
Hawasemi nini wanachokifanya, hawasemi wanafaidika na nini. Yaani tunawaonea mpaka huruma, kwa sababu kula yenyewe ni shida. Cha kwanza wanalala chini, tunavyoambiwa, tunavyosikia sikia sisi, ila ukweli ndio huo. Wanapigiana simu kutoka huku mjini, waje wenzao waje huku kimjini, wanatoka kijijini, wanasema huko wazazi wao wanauza mashamba, ng'ombe, lakini wanachokifanya hamna kabisa cha msingi.
Wewe mbona unajificha? Weka basi.
Baada ya Azam News kufika katika moja ya nyumba wanayoishi baadhi ya vijana, walionekana kujificha, huku viongozi wa mtaa wakiwasihi kurudi makwao na kujihusisha na shughuli halali.
Operation tumeifanya ni agizo la mkuu wa wilaya ambaye pia kwa nia yake nzuri tu ana nia njema kuwasaidia Watanzania hawa wanaoteseka. Ukizingatia wengi ni vijana wadogo, lakini kibaya zaidi wanaishi kwa jinsia moja, yani wanaume, wanawake. Wengine hawa wanadanganywa, huu ni wizi, wanaibiwa. Wanaibiwa kabisa, kwa sababu hiki kinachofanyika humu ndani sicho. Wewe unavaa suti alafu wewe unalala chini.
Kamanda Jumanne Muliro anaeleza msimamo wa jeshi la polisi kuhusu biashara hiyo.
Biashara ile inayofanyika pale sio biashara halali, na Wazazi wameshauriwa wasitume watoto wao kuja kwenye biashara hiyo. Biashara ile sio halali, na jeshi la polisi wakishirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa wamekwisha chukua hatua za kisheria kwa baadhi ya wahusika. Baadhi wamekamatwa, wamehojiwa, na baadhi ya wanaoshughulika na biashara hiyo ambayo ni kinyume cha sheria wamekwisha fikishwa mahakamani, na baadhi ya watoto walikwisha ambiwa waondoke.
Hadi Azam News inaondoka katika eneo la Mbezi Makabe, operesheni ya kuwarejesha makwao vijana hao ilikuwa ikiendelea. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Wadau mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao ya mapendekezo ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 iliyowasilishwa bungeni jijini Dodoma hapo juzi. Baadhi ya wadau hao wamegusia masuala kadha yanayotakiwa kuangaliwa upya katika sekta ya elimu, kodi na viwanda.
Taasisi za elimu na wasomi wamesema kuondolewa kwa ada ya kidato cha tano na cha sita kutaleta unafuu mkubwa katika elimu, huku wakishauri serikali kuongeza ruzuku katika shule za msingi na sekondari ili ziweze kujiendesha, licha ya kushauri mabadiliko hayo yaende pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia.
Kiwango kile cha kuendesha shule ambacho kinatengwa kupitia ruzuku ile capitation grant, ruzuku ambayo shule zinapata ni kidogo sana. Angalau hiki kiwango kingeongezeka, kiwango cha capitation kingeongezeka kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 25,000 kwa shule za msingi na kutoka shilingi 25,000 mpaka shilingi 50,000 kwa 55 kwa shule za sekondari.
Tunaendelea kutoa rai kwa serikali kwamba tuboreshe elimu katika viwango vyote kuanzia ngazi ya awali mpaka university, na wanafunzi wanapotoka katika maeneo hayo basi waweze kuwa na umahiri wa stadi zile ambazo wameweza kuzipata katika ngazi yoyote.
Ubora wala hauathiriki kwa sababu walimu wanabaki wale wale, mitaala yetu inabaki ile ile ambayo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuiboresha kama taifa. Kwa swala la ubora si shida kabisa, kwa sababu vile vyombo ambavyo vinathibiti ubora bado vipo vinaendelea na kazi. Kwa swala ni kipengele kimoja tu kwamba kusiwe na ada.
Wengine waliotoa mapendekezo yao kuhusu bajeti ni shirikisho la viwanda nchini CTI, ambalo licha ya kupongeza bajeti husika wamependekeza baadhi ya kodi zipunguzwe, huku chama cha ACT Wazalendo kikigusia ofisi za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ile ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa wazalishaji wetu wa ndani shilingi 500 kwa kilo tunahisi iko juu kiasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa kweli serikali ifikirie kukipunguza kiwango cha huu ushuru wa bidhaa kwenye sukari ya hawa wanaozalisha confectionery kwa kuwapunguzia kiwango hicho. Bidhaa zinazotoka nje ambazo kwa sasa zinatakiwa kulipa, bidhaa za chuma zinazotakiwa kulipa asilimia 25 ama dola 250 kwa mita moja ya ujazo. Mapendekezo ya wazalishaji wa bidhaa zetu hizi kwa kweli walikuwa wanafikiria kiwango sahihi kiwe ni asilimia 35 ama dola 350.
Hakuna fedha inayotoka mfuko mkuu wa serikali bila mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali kuidhinisha. Ndio maana anaitwa controller. Lakini pili, yeye huyo huyo sasa anapaswa kwenda kuzikagua zile fedha ambazo yeye mwenyewe ameziidhinisha. Sasa tunadhani hapa kuna tatizo, yaani hapa kuna conflict, hakuna checks and balance. Inabidi kutofautisha hizi kazi. Kazi ya udhibiti ifanywe na Internal Auditor General.
Mapendekezo ya bajeti kuu hiyo ya serikali ya kiasi cha shilingi trilioni 41.48 yanaendelea kujadiliwa na wabunge jijini Dodoma. Rehema Salim, Azam News, Dar es Salaam.
Kamati ya Bunge ya Bajeti imebaini ukusanyaji wa kodi za majengo umekuwa wa kiwango cha chini kwa sasa licha ya kukusanywa kupitia mita za luku, ambapo mapato yake hayajafikia hata yale yaliyokuwa yanakusanywa moja kwa moja na halmashauri. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti Daniel Silo Baran ameyasema hayo alipowasilisha maoni ya kamati kabla ya kuanza kwa mjadala wa bajeti kuu pamoja na ule wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/23, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Jumanne ndipo serikali imewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023, ambapo Alhamisi imekuwa zamu ya kamati kutoa maoni, wakianza na makusanyo ya kodi ya majengo. Kamati pia imeishauri serikali kuanzisha ofisi ya msuluhishi wa masuala ya kodi ili kushughulikia malalamiko ya kikodi.
Mwaka 2019 serikali ilifanya mabadiliko katika sehemu ya 3A ya sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 kwa kuongeza vifungu vipya 28A hadi 28G ambavyo vilianzisha ofisi ya mpokea malalamiko ya kodi. Aidha, kamati inatambua kwamba kupitia tangazo la serikali namba 106 la tarehe 4 Machi 2022 zilitangazwa kanuni zenye lengo la kubainisha sifa za mtendaji mkuu wa ofisi hiyo, majukumu yake, utendaji kazi wa ofisi na namna ya kushughulikia malalamiko ya kodi. Pamoja na kanuni hizi kukamilika na kutangaza hivi sasa, ofisi hiyo haijaanzishwa. Kamati inaishauri serikali kuharakisha uanzishaji wa ofisi hiyo ambayo ni muhimu sana katika usuluhishi wa migogoro ya kodi kama ilivyoahidi ofisi hiyo kuanza kazi Julai 2022.
Kama hiyo haitoshi, katika ubanaji wa matumizi ya serikali wakaona vyema matumizi ya gesi yaanze kwenye magari badala ya mafuta. Tayari mjadala wenyewe umeshaanza, ambapo wabunge wanatoa ushauri wao kwa serikali.
Kwa tabia za TRA za ukusanyaji wake wa kodi, ukimwambia mwananchi naye apewe TIN number, lazima ataruka kimanga. Anajua tunarudi kule kule wanakofanyiwa wafanyabiashara, sasa tutafanyiwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, serikali ifanye communication, ielimishe wananchi, na ndio maana Mheshimiwa Twa amesema ziko nchi zinaita insurance number, ziko nchi zinaita social security number. Kikubwa Mtanzania leo tunavyozungumza hapa alipo yenyewe ni mlipa kodi. Anaponunua pembejeo, ile transaction inatakiwa ilipiwe kodi. Anapolipa nauli kwenye daladala, anapopanga chumba, anaponunua chakula, zote zile ni transactions za kibiashara ambazo huyu mwananchi angekuwa na namba yake zingeingia kwenye taarifa zake. Tunapoongelea Universal Health Insurance, ndo atajikuta ametumia kiasi gani kwa mwaka apate bima ya maisha yake.
Kuna tatizo gani la hati miliki za applications za vijana kutumika kama dhamana ya mikopo yao? Kwa sababu ni vitu ambavyo ndio vinawaletea fedha duniani kote. Intellectual property inatumika kama dhamana kwenye mikopo, lakini mikopo yetu ya halmashauri, nani ametuwekea uzio tusiwape vijana wabunifu mikopo ili waweze kuwasaidia? Kwa Mheshimiwa Spika, mimi nadhani tuanze kufikiria tofauti. Sio lazima tu tufanye kazi hizi physical katika kutoa kuwapa vijana mikopo.
Mjadala wa hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 unatarajiwa kutumia siku 7 kujadiliwa na kisha bajeti hiyo kupigiwa kura na wabunge wote. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Utakumbuka ni kwa juma la pili sasa malori zaidi ya 70 yaliyobeba shehena za mahindi ambayo yanatakiwa kusafirishwa kwenda nchini Kenya yakitokea hapa nchini Tanzania yamekwama katika mpaka wa Holili wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, yakidaiwa kukosa vibali vya kusafirishia bidhaa hiyo kwenda nje ya nchi. Wafanyabiashara wa mahindi waliopo mpakani wamelalamikia kusuasua kwa mtandao na hivyo kushindwa kupata vibali vya usafirishaji, hatua ambayo inawatia hasara. Licha ya serikali kuweka bayana kwamba ni lazima kufuatwa kwa utaratibu wa kupata vibali vya kusafirisha chakula nje ya nchi, lakini bado kumeendelea kushuhudiwa kwa mlundikano wa malori mpakani. Na hivi sasa ninaye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa katika studio zetu pale Dodoma. Asante sana Hussein Bashe kushiriki pamoja nasi. Ni juzi tu lilazimika kutoa angalizo la wasio na vibali vya kusafirisha hizo shehena za vyakula nje ya nchi. Hawa wote malori zaidi ya 70 hawana vibali.
Na nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru Azam na nitumie platform hii kuwaambia Watanzania na wateja wa mazao ya kilimo kwamba Tanzania haifungi mipaka ya kuuza mazao na tuna facilitate trade. Tatizo linalotukabili na ni jambo la kusikitisha sana, mfanyabiashara anaondoka anaenda Ruvuma ananunua mazao akijua kabisa kwamba mazao haya ninayoyanunua ninayasafirisha kuyapeleka nchini Kenya au DRC au popote pale. Tumeamua kuondoa mfumo wa zamani ambao walikuwa wakija Dodoma kujipanga foleni na kuomba export permit. Tumeweka mfumo wa kutoa export permit kupitia mfumo wa Atmas online, na anapoomba leseni ile ya kuexport halipii chochote, anapewa bure.
Na leseni ile inakuwa valid, ukiapply leo inakuwa valid kwa kipindi cha miezi 3. Ninaamini mfanyabiashara yoyote anayetaka kufanya biashara anafahamu kwamba nina oda ya kiasi gani, ninatakiwa kudeliver lini. Kwa hiyo ni swala la yeye kuingia online, kuapply, kuweka business certificate zake zote ili kuwe na documentation. Na serikali inampatia hii huduma bila kuilipia.
Sasa nini kinatokea?
Kinachotokea ni hiki. Mimi Hussein ninakuja kuapply. Nikisha apply ninapata certificate ya tani labda 3,000 ya kuexport. Na certificate yangu hii inakuwa valid kwa miezi 3. Anapofika pale boda anamkabidhi clearing agent. Nakupa scenario ambazo zipo. Yule clearing agent anatumia certificate ile ile moja kuclear magari na kuirecycle. Yani certificate ni ya Hussein, lakini inaweza ikatumiwa na John Jumanne Abdalla Limited na makampuni tofauti tofauti. Wana recycle ile certificate. Sasa sisi kama nchi ni lazima to meet zile international standards ambazo tunatakiwa tuwe nazo, tuzimeet bidhaa inapokwenda sokoni. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unakuta mtu kanunua mazao, ana drive all the way kutoka alikonunua, anaenda boda. Anafika boda, hajafanya application ya export permit, hana PHS certificate, hana nini, na unaweza ukakuta hana hata leseni ya biashara. Anataka apate certificate ya export kwa kutumia jina lake binafsi. Tumekuwa lenient kwa muda mrefu na tumekuwa tukiwashauri wafanyabiashara wanaosafirisha mazao ya Watanzania wanaosafirisha mazao. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili, unakuta mtu katoka nje ya nchi. Leo wewe huwezi kwenda nchi kama Zambia ukaingia shambani kwenda kununua mahindi alafu ukavuka nayo boda. Haiwezekani. Ni either you have a registered company ambayo umeisajili, imesajiliwa na inatambulika. Kwa hiyo unakuta mtu katoka huko alikotoka, anaenda Nkasi, ananunua mahindi, anachukua roli, anafika boda, anataka across bila kuwa na documentation. Kwa hiyo mara zote tumekuwa wakiwa boda kwa sababu tunasema okay, magari yamekuwa mengi, hebu tuwapeni certificate za PHS wapite, waende wakaendelee na biashara.
Sasa Hussein Bashe, haya yote mnayafahamu, lakini mlundikano unaendelea kuwepo pale. Kama shida ni mawakala ama hizo changamoto nyingine ambazo umeziainisha,
Ni tabia za Kitanzania. Na ni tabia za Kitanzania. Let me be honest. Ni tabia za Kitanzania. Kwani huoni watu wanakatisha kwenye gari ya mwendo, kwenye barabara ya mwendo kasi? Kwani hawaoni barabara?
tunawaona shida inakuwa kubwa endapo itahusisha zaidi ya Tanzania.
Hii ni culture. Hii ni culture. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja nikuelezeni kitu kimoja. We have a country, kuna rule of law, kuna utaratibu na kila mtu lazima observe. Hiyo ni ukweli. Lazima tufike mahali tunataka kuformalize biashara ya mazao. Hii ni biashara, lazima nchi ipate takwimu. Nimekuja hapa na mfano wa certificate ambayo tunaitoa. Certificate hii imempa mtu condition. Condition ya kwanza inakwambia umeruhusiwa kuingiza, hiyo ni import ndani ya nchi, mahindi tani fulani kwa mtu anaye import, lakini umeruhusiwa kuexport mazao kiasi fulani. Unatakiwa kufuata sheria na taratibu zote za kuuza mazao nje ama kuingiza ndani. Kibali kimetolewa kwa jina la kampuni yako, wala si jina la mtu. Halafu mwisho unaambiwa hivi, ukimaliza, kwa sababu kibali kinaweza ikawa cha tani 3,000, ukimaliza unatakiwa ufile kwamba mimi mlinipa kibali cha 3,000, nimeuza 2,500. Umenielewa? Lakini this is a procedure.
Sawa sawa.
Lakini watu hawataki kuobey utaratibu kwa sababu wanaamini kwamba sekta ya kilimo sio sekta formal.
Umeainisha vizuri mwanzoni ukasema kwamba ni tatizo la baadhi ya Watanzania, lakini tumezungumza na wafanyabiashara wa Kenya wakilalamikia hili hili. Ndio maana nikarejelea kauli yangu ya kusema
Muulize swali, hivi wewe unaweza, ngoja nikuulize dadangu, wewe unaweza ukaenda Kenya ukaenda ukanunua bidhaa kwa kampuni iliyosajiliwa Tanzania?
yategemea na makubaliano ambayo mmeingia, yale ambayo tunayapokea
Nikuulize tu. Utaratibu, makubaliano
Bashe,
tumekubaliana utaratibu.
yale ambayo yanatokea pale mpakani Holili yanahusisha Tanzania na Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo mtaacha yale malori yaendelee kurundikana pale.
Thank you very much. Lazima utaratibu ufuatwe.
Sisi hatuwezi kwenda Kenya kutrade kwa kuvunja sheria. Tutafata sheria za Kenya.
Ni mpakani mwa Holili kwa Tanzania haya yanayofanyika.
Ndio nakueleza mpakani challenge tulionayo, maroli yaliyoko mpakani hayana export permit. Export permit ni bure.
Kwa hivyo mnafanyaje kuyaondoa?
Unatakiwa uombe online.
Mnafanya nini kuyaondoa?
Tumekuwa tukifanya huo wafate utaratibu. Uko clear, wanaujua. Hatuwezi kwenda kuyabeba. Mimi ni I'm very straightforward person. Sitaki siasa kwenye this is a business, lazima yasipoondoka it is their problem.
Yasipoondoka
It's not my problem.
hamuoni kutaleta msongamano mkubwa pengine na mkarejelea kule mlikotoka?
Wameamua kuvunja sheria makusudi. Hatuwezi kurejelea kule kwa sababu tuna makubaliano na wenzetu wa Kenya. Ni hivi, Mkenya anayetaka kununua mazao Tanzania, kuna utaratibu wa kufata. Uko wazi, unajulikana. Atanunua na ana apply export permit. Na ili uapply export permit, una apply kwa jina la kampuni. Siku ya mwisho sisi kama nchi ni lazima tu register our export value. Upande wa pili, tutaregister vipi kama tutaruhusu biashara holela?
Asante sana Hussein Bashe kushiriki.
Kwa mimi nataka nitumie kwenu Azam niseme tu kitu kimoja.
Karibu.
Export permit inatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bure. Anayeomba export permit anatakiwa a-apply kwenye mtandao, aweke business license yake, aweke tax registration number yake, aweke dokumenti zake zote, aonyeshe amelipa ushuru wa halmashauri wote. Na kupitia hapa nataka niwaombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, magari ya mazao yanayoondoka katika mikoa yao, wanapopita katika geti zinazovuka, mfano geti ya Iringa ama geti ya Longido au popote pale, waombe, je, wewe kabla hajafika Namanga, una ushuru umelipa halmashauri? Ndio. Naomba export permit yako. Waione. Export permit ni document ambayo iko clear, ina barcode, ina kila kitu, na unaweza kuithibitisha kwa kuiscan tu kwenye simu yako. Tumerahisisha utaratibu, ni waombe wa Tanzania tufate utaratibu.
Asante sana Hussein Bashe kushiriki pamoja nasi.
Hatujafunga mipaka, mipaka iko wazi na biashara inaruhusiwa kufanyika, lakini lazima kila mtu afate utaratibu uliowekwa.
Bila shaka wamekusikia. Asante sana Hussein Bashe, waziri wa viwanda hapa nchini Tanzania.
Naam, kuweka sawa tu ni waziri wa kilimo Hussein Bashe.
Asante Kilimo.
Viongozi wanne wa Umoja wa Ulaya waliozuru Ukraine hii leo wameunga mkono nchi hiyo kupata wanachama wa EU kwa haraka, wakati huu taifa hilo likiomba misaada zaidi ya silaha ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Wamesema hayo baada ya kukutana na rais wa Ukraine kama anavyoelezwa kwenye taarifa hii.
24th of February, the war has started in 2014, and we have the refugees from Donbass before.
Baada ya safari ya pamoja kwa treni kutoka Poland mpaka Ukraine, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakawasili mjini Kiev na kisha baadaye kuungana na Rais wa Romania Klaus Iohannis.
And here, this city had 10,000 of refugees from Donbass, from collective deputies. We are changing the windows, the doors, and the roofs of the facades of us.
Ziara yao ikawafikisha katika eneo la Irpin lililoharibiwa vibaya kwa vita mjini Kiev, ambapo wamejionea hali halisi ilivyo na kisha kulaani uvamizi wa kijeshi unaoendelea ukiwa umeanza Februari mwaka huu.
Here starts October 15th, and we need to be prepared for the fully demontage. People, they are not capable to be the physical infrastructure.
Ni ujumbe mkubwa wa Ulaya kwenda Ukraine ukitajwa umefanyika kwa wakati sahihi na ukilenga kuonesha mshikamano wao na nchi hiyo ambayo siku za hivi karibuni imekuwa ikisaka uungwaji mkono ili kujiunga na EU. Wakiwa Kiev wamekutana na mwenyeji wao Rais Volodymyr Zelensky ambaye anasisitiza Urusi iwekewe vikwazo zaidi, akidai kuna tishio la Putin kuzivamia nchi nyingine. Katika kikao chao, viongozi hao wa EU wamezungumzia pia utashi wao wa kuendeleza misaada ya kifedha, kibinadamu na usambazaji wa silaha kwa Ukraine, wakati huu Marekani ikitangaza nyongeza ya dola bilioni 1 ya msaada wake wa kijeshi. Baada ya mazungumzo, Rais Macron wa Ufaransa amewaambia waandishi wa habari kuwa wanaona kuna kila sababu ya Ukraine kupatiwa hadhi ya haraka ya kujiunga na Umoja wa Ulaya EU. Hata hivyo, Macron amesisitiza umuhimu wa mazungumzo na rais wa Urusi juu ya mgogoro unaoendelea. Katika hatua nyingine, huko mjini Brussels nchini Ubelgiji, mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekutana na kuzungumzia namna ya kujiimarisha kijeshi katika ulinzi wa mipaka yao ya mashariki dhidi ya tishio lolote linaloweza kufanywa na Urusi.
Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin na Xi Jinping wa China wamekuwa na mazungumzo kwa njia ya simu juu ya namna bora ya kushirikiana kusuluhisha mgogoro wa Ukraine. Katika mazungumzo hayo, China imeendelea kuonesha dhamira yake ya kusaidia kupatikana kwa suluhu ya mgogoro huo kwa kutumia njia za kidiplomasia. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Bado unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, ninaye Barwan, ninaye Jonathan pia kwenye lugha ya alama. Hapo baadaye tutaangazia maadhimisho ya mtoto wa Afrika yakifanyika hapa nchini, walezi na serikali wasisitizwa kuwalinda. Na pia tuangazia dereva wa bajaji ahukumiwa kifungo cha maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 10.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan nikiwa na Ivona pamoja na Jonathan ambaye yupo kwenye lugha ya alama. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema bunge halitatumika kama sehemu ya kujibu chokochoko za mitandaoni zinazoendelea kuhusiana na sakata la uwekaji wa alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo na kuwataka wabunge kujielekeza kuchangia kwa kuishauri vyema serikali. Kauli ya Dr. Tulia ameitoa mara baada tu ya wabunge wakiwa wanachangia mjadala wa bajeti kuu ya serikali, ambapo baadhi yao wameonekana kuguswa na kile kinachojadiliwa kwenye mitandao ya kijamii kikihusisha yale yanayotokea huko Loliondo.
Pori la Loliondo lilianzishwa mwaka 1951. Taka leo kama ingekuwa hatujatunza vizuri, maana yake leo hii tungekuwa hatuna vivutio hivyo. Hatuwezi kuacha watu wachache wakatuharibia. Tena bahati mbaya wanatumika na nchi zingine kuharibu kwa sababu ya ushindani wa utalii. Kwa hiyo niombe sana serikali iwe makini kuhakikisha inalinda ili tuendelee kuwa na hali hii.
Inasemekana basi kama taarifa za mitandao ni za kutegemea sana kwamba nchi yetu imepelekwa ICJ. Mimi kwanza siamini kwa sababu sioni kwamba lililotokea lina warrant kupelekwa ICJ, kwa sababu ICJ ina mamlaka za aina mbili. Ya kwanza ni juu ya contentious matters ambazo ni ugomvi wa magomvi kati ya nchi na nchi ambalo sio hilo, na nyingine labda advisory opinion ni kwenda kutafuta ushauri tu. Lakini ukweli kwamba jambo hilo linachochewa na nchi nyingine inaonyesha kabisa kwamba hii ni vita ya kiuchumi ambayo inatokana na hali hii tunayoisema. Tanzania hii tunayoijua ambayo watu wamekuwa wakiitazama kwa jicho kama vile sisi ni si watu wa kupiga hatua sana, lakini leo hii tukiambiwa kwamba inflation yetu iko chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, lazima wajitokeze maadui.
Sisi Watanzania wote kwa ujumla wake tunajua wafugaji waliopo katika eneo la Ngorongoro ni Watanzania wenzetu na tukubali waweze kupata shida, lakini sambamba na hilo tunajua vile vile serikali kama serikali ina nia nzuri kabisa ya kuweza kulitatua tatizo hili amicably.
Niwaombe ndugu zetu au majirani zetu wa nchi za wenzetu majirani, sisi Watanzania tuna amani yetu ya kutosha, lakini wanapaswa kujua kabisa kwamba Tanzania ni nchi huru, nchi inayojitegemea. Masuala ya kuingilia uhuru wetu haiwahusu wao, washughulikie matatizo yao. Sisi kama ni furaha yetu tutashughulikia wenyewe, kama ni matatizo yetu tutashughulikia wenyewe kama nchi.
Kwa sababu hii ni taasisi, ni mhimili wa Bunge, na huko tunakosema chokochoko zimetoka, zimekuja kwa njia ya mitandao. Kwa namna hiyo hatuwezi sisi tukataka kujibu chokochoko za mitandao kwa kutumia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu itaonekana kama tuna mawasiliano hivi na taasisi maalumu ama husika kutoka kwenye nchi yoyote ya jirani inayojihusisha na mambo hayo. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, hoja zetu bado zitaendelea kwenye maeneo yetu ya nchi yetu. Tunataka maendeleo kwenye kila sekta, lakini hii ya kuwajibu watu kwenye mitandao huko tutakuwa kidogo kama bunge ni kama hatujielekezi kwenye zile hoja zilizo mbele yetu hapa. Kwa hiyo niwaombe wale waliochangia wameshatupa picha, na sisi kwa sababu tumeiona tunaweza kuwafuata huko kwenye mitandao ili tukawajibie huko, lakini kwa hapa ndani tujielekeze kwenye hoja hii ya utalii kwa namna inayofaa, kwa sababu kwa taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba nchi yetu pamoja na majirani wanaotuzunguka tuko vizuri.
Kama wako watu wanaojitokeza hapa na pale, basi tutafute namna ya kuwajibu katika maeneo yale ambayo tunaona kwamba tunataka kuwajibu. Lakini kwa upande wa Bunge, nafikiri mpaka sasa Bunge taarifa iliyonayo ni ile aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa bungeni. Hiyo ndio taarifa ya serikali kuhusu jambo la Ngorongoro na Loliondo.
Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Tanzania. Basi wakati Dr. Tulia Ackson akiwaonya wabunge kuhusu kujihusisha na malumbano ya mtandaoni kuhusu sakata la Loliondo, wafugaji kutoka kaya 20 zilizokuwa zikiishi katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro wamewasili Msomera kule wilayani Handeni mkoani Tanga kuanza maisha mapya baada ya kuhama kwa hiari katika eneo la Ngorongoro ili kupisha shughuli za uhifadhi. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha amefuatana na wafugaji hao na kuzungumza na mmoja wao.
Kutoka Ngorongoro, Arusha, kaskazini mwa Tanzania, kufika eneo la Msomera zaidi ya kilomita 600. Nyumba takriban 103 zimejengwa katika eneo hili. Wafugaji waliotoka Ngorongoro sasa wapo hapa Msomera na tuko naye hapa Mzee Paulo. Tunataka utuambie unapaonaje Msomera
Naona kweli Msomera ni mtu ni nchi safi sana, kama yani Kanani tu, sio sehemu nyingine. Kwa kweli kutoka Misri kukuja Kanani ndio nafanana hapa.
na unategemea ukiwa hapa utafanya nini ambacho usingeweza kukifanya ukiwa Ngorongoro?
Yaani hapa nimepata neema mzuri, sababu analima kila chakula anakotaka, na anafuga ng'ombe kila anakotaka, na kununua gari kila anakotaka, na yako iko uhuru kukata miti iko sawa, iko raha, sio kudukuduku kama Ngorongoro. Kwa kweli hapa Mungu ameteremka kabisa kwa baraka yake pekee.
Kwa hiyo unawaambia nini wenzako ambao bado mioyoni?
Anamwambia watu iko nyumbani kule Ngorongoro na kutoka leo, naomba sikiliza jamani, njooni kutoka ndani ya pori, sababu hii nchi hausi yetu, ni nchi ya serikali. Ibishe serikali itumie ile pori, anajua kutumia, sababu sisi hajui kutumia. Anajua kutumia kufuga ng'ombe tu na mbuzi na kondoo, lakini kulima hamna, kujenga hamna. Sasa anakaa kufanya nini? Watoto wetu kuanzia babu na baba na mimi na watoto wangu hajapata kumiliki ardhi. Mtu nchi yake mahali ya kukaa mzuri na kufaidika.
Na eneo linaloainishwa kuwa rafiki zaidi katika mfumo wa jamii za kifugaji, lakini zaidi sana kwa sababu jamii hizi na zenyewe zimeendelea na kufanya shughuli zingine za kilimo na biashara. Bila shaka Msomera kama wanavyoainisha wenyewe ndilo eneo wanaloliainisha kwamba ni sawia kwa wakazi wa Ngorongoro kuishi hapa na kuendeleza mfumo wao wa maisha ya asili. Ramadhani Mvungi, Azam News, Msomera, Handeni, Tanga.
Hivyo na Msomera huku umeona nyumba zimejengwa kwa haraka na wamependa wenyewe, wamefurahi sana.
Nimepona
Anasema Somera iko vizuri
baadhi yao waliofika.
kabisa. Mkutano wa 12 wa mawaziri wa shirika la biashara duniani WTO umemalizika huko Geneva, Uswizi, ambapo Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoshiriki. Na sasa naungana moja kwa moja na Omar Shaban. Huyu ni waziri wa maendeleo ya viwanda na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Waziri, ajenda ya Tanzania katika mkutano huo ilikuwa ni nini hasa?
Asante sana Barua, na kwanza nikushukuru sana kwa kuungana na sisi huku. Kama unavyofahamu, kama ulivyoeleza kwamba mkutano wa 12 wa mawaziri wa biashara duniani unaendelea hapa Geneva, Uswizi, na kumekuwa na majadiliano ya siku 4 sasa, na kumekuwa na mada mbalimbali zilizowasilishwa, maazimio mbalimbali yanayotafutwa kufikiwa, na yote hayo Tanzania imeshiriki kikamilifu na katika maazimio yaliyokuwa yanatafutwa, moja wapo ikiwa ni kutafuta namna bora ya kudhibiti ruzuku inayopelekea uvuvi ambao umepitiliza, yani overfishing, kuhakikisha kuwa na uendelevu wa rasilimali za bahari hususan samaki. Lakini pia wajumbe au nchi wanachama wa WTO wamekuwa wakijadili pia maamuzi ya nchi wanachama kuondoa zuio la mauzo ya nje ya chakula, ambacho iliamuliwa kwamba mashirika kama WFP ambayo ni yamekuwa yakitoa msaada wa chakula wa kibinadamu na usio wa kibiashara yaendelee kununua chakula kutoka kwa mataifa mbalimbali, pamoja na kwamba mataifa mbalimbali baada ya kipindi hiki cha COVID yamekuwa yakiweka zuio la kusafirisha vyakula katika nje ya mataifa yao.
Sawa, sasa waziri, Tanzania ilichokitaka hasa imefanikiwa
Tumefanikiwa katika hili la uzuiaji wa usafirishaji wa chakula kubwa. Tanzania tumesimamia kwamba pale ambapo nchi yenyewe ina tatizo la chakula au uhaba wa chakula, basi iweze kuweza kuchukua hatua za kuweza kwanza kuzingatia sana maslahi yake yenyewe ya ndani badala ya kutoa nje chakula, tofauti na mataifa mengine ambayo yalikuwa yanapendekeza kwamba WFP iweze kuchukua chakula kupeleka kwenye mataifa mengine kununua kwenye dharura, hata kama nchi yenyewe ambayo inachukua chakula ambayo ni supplying countries ina matatizo hayo. Kwa hiyo hili tumelisimamia na wenzetu wametuelewa, na ndio ambalo limekuwa msingi sasa tunategemea wa maazimio hayo.
kwa kiasi kikubwa kwenye majadiliano ya namna hii. Kufikisha ajenda yako na ikapita si jambo jepesi sana. Kwa kiasi gani wengine wameunga mkono ajenda hiyo nyeti kabisa kwa Tanzania?
Ni namna ambavyo unaijengea hoja kwenye majadiliano kama haya, kama ulivyosema, yana maslahi ya mivutano ya mataifa mbalimbali, lakini namna ambavyo kama taifa unajenga hoja, na kwa kweli kwetu lilikuwa ni jepesi, kwa maana hoja yetu ilieleweka na tuliungwa mkono na mataifa mengi. Na hoja hasa ilikuwa ni kwamba WFP yenyewe inafanya kazi katika misingi, moja kati ya misingi inayofanyia kazi wanasema make no harm, kwa maana usiumize au usisababishe maumivu. Sasa katika msingi huo huo Tanzania tulijenga hoja kwamba huwezi kutoa chakula kwa kuruhusu kuuzwa kwa chakula kununuliwa na WFP kupeleka kwenye taifa jingine ikiwa taifa lenyewe ndilo linalouza chakula lina tatizo la uhaba wa chakula. Kwa hiyo tulitaka tu wenzetu watuelewe hivyo kwamba pale ambapo kuna uhaba wa chakula basi isiathirike nchi au kusiwe na ulazima huo, na tuliweza kuwashawishi wenzetu na maandishi hayo kwenye makubaliano haya yalikaa hivyo.
Nakushukuru sana waziri kwa maelezo hayo,
Asante sana baba.
asante.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yamefanyika nchini wakati huu ambapo bado ukatili dhidi ya watoto vikiwemo vya udhalilishaji kama vile ubakaji na ulawiti vikiendelea kuwaumiza watoto na kuachia maumivu ya kisaikolojia, ulemavu na hata vifo, huku pia vikiathiri ukuaji wao. Maadhimisho hayo ya kitaifa yamefanyika jijini Dodoma na kubeba kauli mbiu ya maendeleo endelevu 2030, imarisha ulinzi na fursa sawa kwa watoto, ikiwa na maana ya wazazi, walezi, serikali na wadau wengine kuzingatia wajibu wao katika kuimarisha mifumo ya ulinzi na maendeleo ya mtoto ili aweze kudhibiti changamoto ya ongezeko la vitendo vya ukatili pamoja na kutoa haki sawa kwa watoto wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kama ambavyo Baki Sinjuki anavyotujuza juu ya madhila wanayokumbana nayo watoto hawa pamoja na hatua za serikali zinazochukuliwa katika kukabiliana nayo.
Ndoto na matumaini ya watoto yamekuwa yakikumbwa na visa na mikasa mbalimbali. Matukio ya ukatili wa kijinsia, hatari ya kuolewa katika umri mdogo, ubakaji na ukeketaji ni miongoni mwa masahibu na madhila yanayowakumba watoto. Kwa mujibu wa takwimu za ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2021 inaonyesha kuwa kesi 11,499 za ukatili wa watoto zimeripotiwa, ikiongozwa na ukatili wa kingono, kimwili pamoja na ukatili wa kisaikolojia. Hali hiyo ya matukio ya ukatili wa watoto imejidhihirisha hivi karibuni huko mkoani Tabora. Binti wa darasa la 6 wa shule ya msingi Kizigo alikatishwa masomo baada ya tukio la kubakwa na mzee mwenye umri wa miaka 67 akifahamika kwa jina la Said Abdul Latif Tumaini. Azam News imelazimika kumtembelea binti huyo mdogo ambaye kwa sasa tayari amejifungua.
Kila siku Ananiita chumbani, anachoma dawa, ananitupia kitandani, ananivua nguo na yeye anavua. Ndio mpaka haya yakatokea, nikapata ujauzito, mpaka nalia najifikiria hivi ni nini? Huyu mzee kaniharibia mambo mengi, sijui baadaye itakuwaje.
Kwa upande wake, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto kutoka makao makuu ya polisi wamebainisha ushiriki wao katika kukabiliana na madhila haya yanayowakabili watoto.
Lakini kisheria jeshi la polisi linapaswa kufanya au kufuata taratibu zote zile ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kuhakikisha huyu mtoto anapata haki zake, na haiwezi kufanya peke yake, lazima ishirikiane na wadau wengine. Hivyo basi nitoe rai kwa wananchi, pindi unapokuja kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto, ni vyema tukashirikiana kwa namna moja au namna nyingine ili tuweze kuwapatia watoto haki zao.
Wanaharakati wa kupambana na haki za watoto wamekuwa na mitizamo tofauti katika kukabiliana na matukio haya ambayo yanaathiri ustawi wa watoto.
Madhila ni mengi, lakini kuna mengi sana ya kutaja. Kwa mfano tuangalie hasa kwa mtoto wa kike, kuna masuala ya ndoa za utotoni ambayo ni tatizo la nchi nyingi za Kiafrika. Haimaanishi kwamba nchi nyingine za Ulaya au Marekani hawana, lakini ni tatizo kubwa sana kwa Afrika. Kwa sababu kwanza Afrika ndoa inatumika kama sehemu ya kujipatia kipato, na ndio maana watoto wengi wa kike wanaozeshwa. Lakini kuna mimba za utotoni ambayo bado imekuwa ni changamoto sana kwa watoto wa kike.
Siku hii ya mtoto wa Afrika iliyoadhimishwa kitaifa jijini Dodoma, watoto wenyewe wameiomba serikali kuhakikisha inasimamia vyema upelelezi wa kesi zinazohusu ukatili wa watoto na mahakama zitoe hukumu stahiki. Ombi la watoto hao wamelitoa mbele ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye kwa upande wake ameeleza nia ya wizara yake na ile ya katiba na sheria kupitia mwenendo wa kesi zenye mashaka kuanzia upelelezi hadi hukumu zake.
Vyombo vya dola kuharakisha upelelezi na kuwachukulia hatua stahiki wale wote wanaowafanyia ukatili watoto.
Kuna kesi zinazalishwa ndio zinakosa ushahidi, mashahidi wanakimbia, wengine wanapatania huko nyumbani kinyume na haki za sheria za mtoto yule. Tunakwenda kujua nini kilitokea. Wengine wanatuhumiwa kitu kidogo utoe ndio kesi iendelee. Tunakwenda kufanya audit. Kama ulipewa kitu kidogo ukakwamisha kwa namna moja au nyingine, tutakupata mubashara.
Kila mwaka tarehe 16 Juni, Tanzania inaungana na nchi nyingine za Afrika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ambapo chimbuko la maadhimisho haya ni azimio lililopitishwa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini waliouawa tarehe 16 Juni mnamo mwaka 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi. Watoto hao walikuwa wakidai haki zao za kutokubaguliwa pamoja na haki nyingine za kibinadamu ikiwemo haki ya kupata elimu bora na hivyo kupinga mifumo ya elimu ya kibaguzi. Kufuatia tukio hilo, OAU iliazimia kuwa tarehe 16 Juni ya kila mwaka iwe siku ya mtoto wa Afrika. Balkis Njuki, Azam News.
Tunaye Sebastian Kitiku, yeye ni mkurugenzi wa watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii akiwa katika studio zetu pale Dodoma. Tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Kitiku, kwa bahati mbaya sana kwa mazingira ya sasa hivi, kwenye baadhi ya nyumba tunazoishi si salama, shule si salama, lakini pia kuna taarifa za baadhi ya viongozi wa kiimani wakihusishwa na vitendo hivi vya kikatili. Hamuoni ni wakati sasa mtoke kwenye maofisi muende majumbani? Kitiku, unanipata?
Na kupata sijakupata sehemu ya mwisho. Umesema ukatili unatokea katika maeneo matatu, lakini
Hamuoni ni wakati sasa mwachane? Hamuoni ni wakati sasa nyinyi ambao mnashughulika na watoto moja kwa moja mwachane na maofisi, mwende majumbani mkatoe elimu?
ni kweli inawezekana, kwa sababu unajua sisi kama wizara tunaratibu na kusimamia miongozo, sheria na kadhalika, lakini kuna watu ambao wanatenda moja kwa moja kwa jamii. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba ni kweli kuna ukatili. Takwimu zinatuonyesha kwamba ukatili, sehemu kubwa ya ukatili unafanyika majumbani, lakini unafanyika barabarani, lakini unafanyika Unafanyika labda shuleni vile vile. Hayo maeneo yote ukatili unafanyika, lakini sehemu kubwa ya ukatili uko majumbani. Sasa nini tunakifanya kama serikali? La kwanza, tumeendelea kutoa elimu, lakini tunaboresha na miongozo yetu ya kuwafikia wazazi na walezi wa watoto wetu majumbani. Na sisi tumewaambia, tumeendelea kuwaambia, na leo tulikuwa tunawaambia wazazi na walezi wote kwamba sisi wazazi tumefika tunakwepa wajibu wetu wa malezi ya watoto, kwa sababu msingi wa malezi ya watoto unatakiwa uanzie nyumbani. Sasa mzazi huna muda wa kumwangalia mtoto wako, kumuuliza changamoto za siku nzima. Lakini mzazi huna muda wa kumuuliza maendeleo ya mtoto wako, mtoto anavyoendelea kila siku. Kwa hiyo mtoto anaweza kaanza kufanyiwa ukatili bila kujua, kwa sababu tu huna muda wa kukaa na mtoto wako. Sasa tuna mwongozo, tulikuwa tuna changamoto ya malezi, wazazi wamechanganyikiwa, hajui anamlea mtoto wake vipi kutokana na mkanganyiko. Saizi kuna utandawazi, teknolojia ya habari na mawasiliano, mwingiliano wa mila na desturi za watu tofauti. Kwa kumekuwa na mkanganyiko wa namna ya kuwalea watoto wetu. Sasa tumetengeneza mwongozo rahisi kabisa wa namna ya kuwalea watoto wetu katika maeneo makubwa matatu. La kwanza, tumesema ukitaka kumlea mtoto wako vizuri, ili asiingie kwenye vishawishi akajikuta anafanyiwa ukatili, la kwanza mpe mahitaji yake ya msingi. Lakini la pili, hakikisha unamlinda mtoto wako kwa namna zote. Na ndio hilo niliyosema kwamba ni vizuri ukawa unawasiliana na mtoto wako ili kujua kama kuna changamoto zote anazipata. Lakini la tatu ambalo ni muhimu sana, hakikisha unazungumza na mtoto wako mara kwa mara kadri inavyowezekana ili kujua changamoto zake pamoja na maendeleo yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumezindua mwezi Mei tarehe 15, siku ya familia duniani, tumezindua mwongozo ambao unatuelekeza wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto.
Sawa sawa. Bila asa sawa sawa. Sebastian Kitiku, mkurugenzi wa watoto Wizara ya Maendeleo ya Jamii, nikuombe radhi kwa wakati huu nafasi yetu ni ndogo, lakini tutakukaribisha sana Azam kwenye vipindi vyetu vya kuendelea kutoa elimu hiyo ya watoto. Mimi naitwa Ivona, niko na Barwan pamoja na Jonathan kwenye lugha ya alama. Tutarejea.
Naam, tunaelekea ukingoni mwa taarifa yetu ya habari. Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 7 dereva wa bajaji John Umbo mwenye umri wa miaka 20 kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike wa miaka 10 aliyekuwa akisoma darasa la 5 katika shule ya St Dominic iliyopo manispaa ya Iringa. Ni mojawapo kati ya kesi ambazo zinaanza kuwa kama za kuzoeleka hivi Tanzania, mbaya, zenye maudhi, zenye kuumiza, lakini ndio hivyo. Tunashukuru umekuwa nasi kwa muda wote huo na tukutakie usiku mzuri. Mimi ni Barwan Mahuza.
Mimi ni Ivona.
Jonathan Livingstone tulikuwa naye kwenye lugha ya alama.